Crazy Rocket now available on PMBet.
Bocco ameanzisha mwendo, tujiandae kumsikia na Mbwana Ali Samatta. Vifua vya mastaa wetu wa soka nchini vimebeba vitu vingi ndani yao. Licha ya magumu wanayopitia, lakini wamechagua kukaa kimya kwa ajili ya kesho yao. Ukiwa karibu zaidi na mchezaji, anakuhadithia magumu anayopitia kuhusu kukosolewa na kalamu za waandishi na vipaza vyao vya sauti, redio na television. Rafiki yangu John Raphael Bocco ameamua kutoka hadharani na kumtafuna jogoo mbichi. Unadhani kwa nini Bocco ameamua leo hii na sio siku nyingine huko nyuma? Hivi sasa hana cha kupoteza katika soka lake. Amebakisha muda kidogo tu wa kutandika daruga. Kiufupi, hana cha kuhofia tena. Naamini Bocco amewahi kukerwa mara nyingi zaidi alivyokuwa ndani ya jezi ya Taifa Stars, Azam FC na baadaye Simba, tofauti na sasa katika jezi ya JKT Tanzania. Lakini kote huko alichagua kukaa kimya katika jezi ya JKT Tanzania, ameuweka kando unafiki, ameamua kuwa mkweli. Hakuna cha kushangaza tena, Bocco hana cha kupoteza. Maneno aliyoyaandika huwezi kuyaona kwa vijana kama Clement Mzize wala Kibu Dennis, lakini marafiki zao na kina Kibu na Mzize wana ukweli wote wa jinsi marafiki zao wanavyokerwa na kuumizwa na maneno ya wachambuzi. John Bocco ameanzisha tu mwendo, lakini tutarajie kuwaona mastaa wetu wengine wanaokwenda ukingoni mwa soka lao nao wakitoka hadharani kusema jinsi wanavyokerwa na kuchoshwa na watu wanaoitwa wachambuzi. Si vyema kumsemea, lakini kifua cha Mbwana Ali Samatta kitakuwa kimebeba mambo mengi ndani yake, kuanzia kwa Watanzania hadi kwa wachambuzi. Siku akiamua kuyatapika, huenda tukaoneana haya hata kutazamana usoni. Makala hii imeandikwa na Abduli Mshindo Mkeenge na kusomwa nami Betha Mswaga, binti Kigori.